Katika mapitio ya magazeti ya siku ya leo, jina langu ni Betty Omara na hapa nina magazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Mtanzania, Fikra Kinifu, Mwananchi pamoja na magazeti ya kimichezo, Bingwa pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Naanza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambapo habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni JPM asema hawatuwezi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa ndani. Nchi SADC kuwa na satelaiti yake. Tancoal yatakiwa kulipa bilioni 23 mrabaha na faini 50%. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Majaliwa atumbua watumishi 8 Ulanga ubadhirifu bilioni 3 na ujue mkoa wa Pwani ndani nje. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Habari Leo, kikosi cha maangamizi Taifa Stars hadharani, Mkenya avunja rekodi ya nusu marathon na miamba Ulaya yaanza mbio ya mabingwa. CECAFA yazihakikishia usalama timu za under 20. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Habari Leo. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Ni Magufuli afufua ufisadi wa rada, akumbusha waziri Uingereza alijiuzuru ila Watanzania hakufanya hivyo. IGP Sirro asema hakuna aliye salama. Serikali yachukizwa mgongano wa DC na DED. Bugando kufanya utafiti ugonjwa wa figo na moyo. Lakini pia kumbe Mugabe hakuwa mmiliki wa jumba la kifahari la Blue Roof. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho umeandika Maxim amnyima usingizi Mbelgiji, Zahera aisukia mkakati Zesco, Rihanna akanusha kuwa mjamzito. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa ndani, huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Mwananchi, habari kuu ni kikokotoo cha mafao chaibua mambo mapya. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Mume adaiwa kumuua mkewe, mtoto achinjwa. Majaliwa achechamaa asimamisha wengine 8. Na katika habari nyingine pia, mbinu hizi zitawezesha wahitimu kujiajiri na mawakili waweka ngumu nyaraka zisipokelewe. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Askofu Ruwaichi atoka ICU, maombi yahimizwa na wazazi wasimamisha Bagamoyo kuwatafutia watoto shule. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa Yanga Azam FC zilikosea hapa mechi za kimataifa. Habari inapatikana katika ukurasa wa mwisho. Makocha watia mkono Taifa Stars na mambo matatu yanaivuruga Yanga. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Mwananchi. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Magazeti ya kimichezo nalo hapa gazeti la Bingwa, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Lamine Moro aula Yanga kuongezwa mkataba kuwafunika mapro wote Bongo kwa mshahara, apigwa chapuo unahodha Jangwani, na Simba ajenda moja tu. Brazil Wilka acharuka Msimbazi, Manula Beno wakiona cha moto kwa mashuti yake balaa, na Miraji Feitoto ndani Stars Kakolanya nje, Ndairagije awapiga mweleka wazungu. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Messi mambo shwari sasa, lakini katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa ndio hivyo, Samatta, Salah, Lukaku hatari ndani ya nyumba UEFA leo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa mwisho. Lampard asema Chelsea hii mtaipenda tu. Shaka asema Arsenal tulikuwa waoga. Habari ni katika ukurasa wa ndani, huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Bingwa, huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Mwanaspoti, habari kuu ni Brazil karudi, mbona mtakoma? Aussems kicheko kitupu mwenyewe afunguka, Habari ni katika ukurasa wa ndani. Molinga ampeleka CAF kigogo Yanga, Solskjaer kumbeba Auba kilaini, kutemwa Kakolanya Manula gumzo kikosi Taifa Stars, huyo Chirwa Balinya wote kupenya hapa. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili kumeandikwa wanaume Hazard uso kwa uso na Neymar, Sancho anamsubiri Messi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini pia De Gea abadili kanuni za mikataba Man United. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Mwanaspoti. Huu ni ukurasa wa mwisho. Mtazamaji, na kufikia hapa ndiyo mwisho wa mapitio ya magazeti ya siku ya leo, ambapo nilikuwa na magazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Mtanzania, Fikra ya Kinifu, Mwananchi pamoja na magazeti ya kimichezo, Bingwa pamoja na Mwanaspoti. Tupate mapumziko mafupi na tukirejea hapa atakuwepo Jamal kwa ajili ya mada ya siku ya leo. Asante.